Kwa majina naitwa Yohana Shomari, natokea kanisa la VCC Victory Celebration Center Dodoma Image, yani Calvary Assemblies of God, kwa mchungaji Baraka Elisha Kihoza na mama mchungaji Josephine Elisha Kihoza. Kwa leo nitasema na nitatamka kwa kichwa kitabu cha Mathayo kuanzia sura ya kwanza. Kama una Biblia yako karibu, chukua ufuatishe. Naanza sura ya kwanza. Kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahim. Ibrahim alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari, Peresi akamzaa Esromu, Esromu akamzaa Aram, Aram akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashoni, Nashoni akamzaa Salmoni, Salmoni akamzaa Boazi kwa Rahabu, Boazi akamzaa Obedi kwa Rutu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa mfalme Daudi, Daudi akamzaa Suleimani kwa mke wa Uria, Suleimani akamzaa Rehoboam, Rehoboam akamzaa Abia, Abia akamzaa Asa, Asa akamzaa Yoshafati, Yoshafati akamzaa Yoram, Yoram akamzaa Udhia, Udhia akamzaa Yotham, Yotham akamzaa Ahazia, Ahazia akamzaa Hezekia, Hezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amoni, Amoni akamzaa Yosia, Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati wa ule uhamisho wa Babeli. Na baada ya ule uhamisho wa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtieli, Shealtieli akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abiudi, Abiudi akamzaa Eliakimu, Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eleazari, Eleazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mume Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi ni vizazi 14, na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14, na tangu uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Maria mama yake alipokuwa mposa wa Yusufu, kabla hajakaribia, alikuwa amebeba kwa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alikuwa mtu wa haki asiyekuwa aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiria hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Maria mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana na utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayekuokoa watu wake dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili itimie neno lililonenwa kwa Yobi akisema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana na utamwita jina lake Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Na Yusufu alipoamka katika usingizi alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe asimjue kamwe, hata alipomzaa mwana akamwita jina lake Yesu. Sura ya kwanza imeisha, tunaingia sura ya pili. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama majusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye alizaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika na Yerusalemu pamoja, akakusanya kwa makuhani wote na waandishi wa watu, akitafuta habari kwa Kristo azaliwa wapi. Nao wakaambia katika Bethlehemu ya Yuda, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, naye Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kama katika majumba ya Yuda, kwa kwako atatoka mtawala atakayechunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akaita majusi faragani, akapata huko hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota, akapeleka Bethlehemu akasema, shikeni njia mkaone sasa mambo ya mtoto, na mkisha kumuona nileteni habari, ili mimi nami niende kumsujudie. Nao waliposikia maneno ya mfalme washika njia, anatazama ile nyota wale mashariki, ikatoka hata ikaenda ikasema juu mahali alipokuwepo mtoto. Nao walipoiona nyota walifurahi furaha kubwa mno, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Maria mama, wakaanguka msujudi. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtia tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kunywa na katika ndoto wasimrudi wakaenda kwa nyingine. Hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbie Misri huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta amwangamize. Akaondoka amchukua mtoto na mama yake usiku akaenda zake Misri, akakaa huko hata alipokufa Herode, ili timie neno lililonenwa na Bwana kwa Biblia akisema, kutoka Misri nalimwita mwanangu. Ndipo Herode alipoona kuwa ametoka na wale majusi, alighadhabika sana, akatuma watu akaua watoto wote wanaume walikuwa Misri na vingani mwake mote, tangu wenye miaka miwili na waliopungua, kwa muda ule aliokushauri majusi. Ndipo lilipotimia neno lile nabii Yeremia akisema, sauti husikika Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akilia kwa asubiri farijio kuwa hawako. Hata alipofariki Herode, hata alipofariki Herode, tazama malaika Bwana alimtokea, tazama malaika Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto kwa Misri akasema, ondoka umchukue mtoto na mama ushike njia na nchi ya Israeli, kwa maana ukufa alitafuta roho ya mtoto. Akaondoka akamchukua mtoto na mama akafika nchi ya Israeli. Akija aliposikia kwamba Arkelao anamiliki huko Yoni mahali pa Herode babaye, aliogopa kwenda huko. Naye akisha kuonywa katika ndoto akasafiri pande za Galilaya, akaenda akakaa katika mji ulioitwa Nazareti, ili timie neno lililonenwa na manabii aitwa Mnazarayo. Tunaingia sura ya tatu. Siku zile aliondoka Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Yordani na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliye nabii Isaya akisema, huyo ndiye aliye nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la senga za ngamia na mshipi wa ngozi, na chakula chake kilikuwa nzige na hasara ya mwitu. Ndipo walipoenda Yerusalemu na Uyahudi yote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordani huku akiviungama dhambi zao. Hata alipoona wengi miongoni mwa Mafarisayo na Masadukayo wakijua batizo, aliwaambia, enyi wazao wa joka, ni nani aliyewaonya ninyi kukimbia siri? Basi zeni matendo pasipo toba, wala msiwaze moyoni kwamba naye baba ndiye Ibrahim, kwa maana nawaambia kwamba Mungu hawezi katika mawe ya kumlea Ibrahim watoto. Na shoka imekwisha kuwekwa Mashina ya miti. Basi kila mtu usiza matunda mazuri ukatwa na kutupwa motoni. Kweli mimi nabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuchukua viatu vyake. Yeye atabatiza kwa Roho Mtakatifu kwa moto, ambaye pepeto lake li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake na kusaga ghalani yake. Bali makapi atateza kwa moto usiozimika. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe, lakini Yohana alitaka kuzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe kwangu. Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa ndivyo tupasa kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye alipokwisha kubatizwa, mara akaponda kutoka majini, na mbingu zikafunuka, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ukija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Tunaingia sura ya 4. Kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana usiku. Mwisho akaona njaa, mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndio mwana wa Mungu, amuru kwamba haya ya mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno kutoka katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndio mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake na mkononi mwao watakuchukua, usije kwa jikwaa katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamsha miliki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia, haya yote ukianguka sujudia. Ndipo Yesu alimwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, mwabudu peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama akaja malaika akamchukua. Basi Yesu aliposikia kwamba Yohana amefungwa, kwenda zake mpaka Galilaya kutoka Nazareti, akaja akakaa Kapernaumu, mji ulioko pwani mpakani mwa Zabuloni na Naftali, ili timie neno la nabii Isaya kwa ujumbe akisema, nchi ya Zabuloni na nchi ya Naftali, njia ya bahari ng'ambo ya Galilaya mataifa. Watu wale katika giza wameona mwanga mkuu, nao walio katika nchi na uvuli wa mauti mwanga umetokea. Wakati Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye ali tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Naye alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simon aitwaye Petro na Andrea ndugu, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akaambia, nifuateni nami nitafanya kuwa wavuvi watu. Mara wakaziacha nyavu zao wakamfuata. Akaendelea mbele, akaona ndugu wengine wawili, Yakobo wa Zebedayo na Yohana ambao pamoja na Zebedayo baba yao, wakizia nyavu zao. Akawaita, mara kijana baba yao akamfuata. Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya akifundisha katika masinagogi na kuhubiri habari njema ya ufalme na kuponya ugonjwa na udhaifu wa kila namna katika watu. Na habari zake zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali ya mateso, wenye pepo na wenye kifafa na wenye kupooza, akawaponya. Na makutano mengi wakamfuata kutoka Galilaya, Dekapoli na Yerusalemu na Yahudi na ng'ambo ya Yordani. Tunaingia sura ya 5. Naye alipoona makutano alipanda mlimani, alipokwisha kuketi na alipokwisha kuketi wanafunzi wake akafungua kinywa akafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana watafarijika. Heri wenye upole, maana watairithi nchi. Heri wenye upole, heri wenye upole, maana watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Heri wenye rehema, maana wapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri ninyi wenye kuudhiwa kwa sababu heri ninyi watakaposhutumiwa kwa udhi, kwa kila neno baya kwa ajili ya kufurahia na kushangilia. Kwa kuwa thawabu ni kubwa mbinguni, kwa kuwa ndivyo walivyoudhi manabii kabla yenu. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa ya kutupwa nje na kanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika juu ya mlima, wala watu hawaashi tena kuweka chini ya bisi, bali juu ya kiango, nayo yangaza wote wa nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu angaza mbele ya watu wote wapate kuona matendo mema, mtukuze Baba yenu mbinguni. Msidhani ya kuwa nilikuja kutengua Torati au manabii, la sikuja kutengua bali kutimiliza. Kwa maana mimi naambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, wala mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yoti moja wala nukta moja Torati haitaondoka hata yote itimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizo ndogo na kufundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme mbinguni, bali atakayetenda kusifuri huyo ndio mkubwa katika ufalme mbinguni. Maana naambia kwamba haki yenu isiposaidia waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme mbinguni. Tena mmesikia tokari ulivyoambiwa, usiue na mtu akienda pasa hukumu, bali mimi naambia kila amwonaye ndugu yake hasira itapasa hukumu, na mtu akivia ndugu yake itapasa baraza, na mtu akimwapisa itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka kwa madhabahuni na huku ukumbuka ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka mbele za madhabahu, uende zako upate kwanza, uende zako upate kwanza ndugu, kisha urudi utoe sadaka. Pata na mshtaki kopesi wakati wewe pamoja na njiani. Yule mshtaki asiye akapelekwa kadhi, na kadhi akapelekwa askari, ukatupwa gerezani. Mimi nakwambia utoke kamwe hata ushauri kulipa senti ya mwisho. Mmesikia kwamba maneno usizini, lakini naambia kila mtu atazame mwanamke kwa mtamani amekuja kuzini naye mwana. Jicho lako la kuume kosea ngol tupe bali naye, kwa maana kufanya kiungo chako kimoja kipotoa wala mwili wako mzima usitobe jehanamu. Na mkono wa kuume ukosea ukate tupe bali naye, kwa maana kufanya kiungo chako kimoja kipotoa wala mwili wako mzima usitobe jehanamu. Imenena pia mtu akimwacha mkewe na ampe acha talaka. Mimi naambia kila mtu amwachie mkewe isipokuwa habari ya uasherati amfanye kwa mzini, na mtu akimwacha na mtu akimoa yule achwa zini. Tena mmesikia tokari ulivyoambiwa usizuru ila mtimize Bwana nyapo zako. Lakini naambia usiape kabisa kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu, wala kwa nchi, kwa maana ndio pako miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndio mji wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kinywa chako, maana huwezi kufanya neno moja kuwa mweupe au mweusi, bali maneno ndio ndio, sio sio, kwa kuwa zile kwa mwovu. Tena mmesikia Tena mmesikia kwamba imenenwa mpende jirani yako mchukie adui yake. Lakini mimi nawaambia wapendeni adui zenu tena mimi nawaambia mmesikia kwamba imenenwa jicho kwa jicho na jino kwa jino, lakini mimi nawaambia msishindane na mtu muovu. Lakini mtu akupiga shavu la kuume mgeuzie na mpili, na mtu atakaye kukushtaki na kutoa kwanza kwa na kutoa kwanza na mwachie na joo pia. Na mtu atakaye kulazima mwendo wa maili moja naendelea mbia kwamba mbe atakapako sipa kisogo. Mmesikia kwamba imenenwa mpende jirani yako mchukie adui yake. Mimi naambia wapendeni adui zenu, wampeni wanaoudhi, baraka kwa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangaza jua lake waovu na wema, wachia mvua nyingi na wasio wake. Maana mkiwapenda wanapenda ninyi wapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao wafanye hayo? Tena mkiwapiga ndugu zenu tu mnatenda tendo la ziada. Hata watapata je, nao wafanye kama hayo? Basi ninyi mtakuwa kamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Tunaingia sura ya 6. Tutaendelea siku nyingine, ila kwa leo tumeishia sura ya 5. Kuanzia sura ya 6 kuendelea tutaendelea siku nyingine. Mbarikiwe.